Acha kidogo angalau ununue mahitaji hapa nyumbani. Sawa. Sawa. Mama, acha mimi niende mama.
Oh. Haya, asante baba.
Ah,
Ma, ngoja nimsindikize basi mgeni wetu.
Ah, mwanangu. Mgeni akija mara ya kwanza ukimsindikiza sawa sana kwamba unamfukuza. Eh? Eti baba, huwezi kupajua kweli hapa?
mama sipotei kabisa.
Basi babangu, mimi ninakukaribisha tena na tena. Karibu kesho, kesho kutwa. Karibu hapa kwako mwanangu.
Eh. Basi mama, sio kwa kupotea kabisa.
Haya.
Sawa.
Sawa.
Haya, tutaonana.
We, njoo hapa, njoo, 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 njoo. Ah, ah. Unataka kwenda wapi?
Mama.
Mama, ni hebu lete kwanza tuhesabu hizo hela. Lete tuhesabu.
Mama, kazi nimefanya mimi, nataka kuhesabia vipi?
Ha.
Kitu chepesi.
Shingapi?
Subiri.
Changamka, 2, 3, lete lete 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 5, 6, 7, 8,
Mama, 10.
9.
Mwanangu.
Za kwetu wote hizi.
Mwanangu, hizo hela hata sijazipata kwa makamo haya niliofikia. Hela hizi nguo nachezea zamani.
Unajua tunacheza.
Eh? Sasa mimi zangu ziko wapi hapa?
Subiri nikugawia hata 20,000 tena kutosha.
We, mwanangu, 20,000.
Ndiyo, kazi nimeifanya mimi, unajua nimefanya kazi gani?
Hata kama umefanya kazi ndani humo hamna kila kitu ununue. 20,000 unipe tu kununua soda soda hivi nini, ununue unga, mchele kama huu.
Ah, jamani.
Unaona mchele unakwisha, huu ndo wa mwisho huu.
Toto lako likija hapa linakula mwanzo mwisho.
Hali sasa hivi hali.
Ali wapi?
Hapo nunua mchele kilo 5 tuweke ndani.
Mama.
Kweli mwanangu, mafuta ya kula, eh?
Mimi sina vipodozi.
Unga, hata vipodozi unachukua shilingi 20,000 tu mwanangu.
Ah, nikimkuta mtoto wako anakula namtoa.
Hali. Huu mchele si ndo wa mwisho huu? Na huu wa mwisho umeisha, nilinunua mimi huu, hata huu hali.
Haya.
Mwanangu, wewe mwanaume mshike, usimuache. Hivyo virukaruka njia vyako tena mimi navipiga full stop.
Basi usijali. Mie tena kwenye mambo haya.
Huyu baba ana hela kanona huyu baba.
Ha.
Kwanza umuone alivyo.
Ipo vizuri.
Sio visosado vyenu mnavileta hapa vinanuka jasho. Ah. Mimi sitaki bwana. Mwanamume gani ananuka jasho, ananuka mdomo? Baba huyu smart yuko vizuri. Nakumbuka enzi yangu ya ujana.
Kwa hiyo jioni mboga gani?
Lazima wewe tule samaki au kuku.
Kuku bwana.
Kuku eh? Haya, ndio maana nakupenda mwanangu. Ah, wewe ndio rafiki yangu.
Toto lako hamna kula hapa nimesema.
Ali, ali. Basi haya, ujipendezeshe uwe mzuri na wewe uonekane mwanamke sawa haja.
Basi usijali.
Ah, sio wewe unanuka nuka kikwapa, mimi sipendi bwana.
Kesho tu anakuja tena.
Mume wangu, ukihitaji niendelee kubaki katika hii nyumba, naomba achana na hivyo vitu ambavyo unavyovifanya. Ninapopita huko mitaani, nakaja kunyoshewa mimi vidole. Mume wangu, nimekaa nikajifikiria shida nini, nikaja kugundua kwa kazi yako hiyo ya kuiba kuku, kuna kazi kibao za kuzifanya. Kuna kupiga debe, kuokota makopo, kusaidia fundi. Hizo zote wewe huzitaki, unataka kazi ya kuiba kuku. Mume wangu, kweli mimi nimechoka, yaani nimechoka kabisa. Achana na hii kazi. Kama unataka niendelee kuwepo hapa, achana na hiyo kazi, na kama ukishindwa kuachana na hiyo kazi, naondoka nyumbani kwetu.
Wewe mwanamke usinipande kichwani ujue. Wewe mwanamke usinipande kichwani. Sijui umenisikia? Na unielewe. Hata huyo muokota makopo, huyo mbeba tofali, sijui hizo kazi kapangiwa na Mwenyezi Mungu. Na mimi kazi ya kuiba kuku nimepangiwa na Mungu, sitoiacha. Sijui umenielewa? Hii kazi ndio na elimu nayo. Hata yule anaokota makopo ana elimu nayo. Wewe sio kwa sijui kazi hii, wewe unasema, wewe huli hapa. Kula unakula, unavaa vizuri, unasuka vizuri. Unajua mimi hela naitolea wapi?
Halo. Mi nipo, njoo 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 tu. Nipo hapa.
Ah, sawa sawa sawa. Nipo.
Yaani wewe utanieleza leo. Leo. Yaani utanieleza, yaani sikuelewi mpaka sasa hivi sikuelewi. Sikuelewi mpaka sasa hivi sikuelewi. Mjumbe bana, mimi nimekuja. Huyu simuelewi, simuelewi. Kwa sababu mimi nashinda kazini, umeona. Narudi na miezi sasa hivi na mwezi kama miwili sijafika nyumbani. Leo hapa mimi ananiletea ujauzito kwa sababu nyumbani hakai. Umenielewa? Mimi namwachia hela matumizi kila kitu. Umenielewa? Mpaka sasa hivi ninavyomuona anakuja sasa hivi analia, ana mimba. Mimi simuelewi mpaka sasa hivi. Wakati na miezi miwili mimi sijakuwa nyumbani. Mpaka sasa hivi sielewi.
Ngoja kwanza. Unajua kwanza unakuja namna hiyo eh? Wewe hebu kwanza kaa chini kwanza mama. Kaa chini. Hapa ni kama serikali. Eh? Mimi ni mjumbe. Eh? Kwanza unakuja moja kwa moja unamkikisa huyu mtoto, unakuja naye unafoka. Mimi ni serikali ujue. Sasa unatakiwa unaongea taratibu, alafu unaelezea taratibu, mimi nikae nikuelewe. Haya, elezea sasa. Shida nini?
Yaani mpaka sasa hivi mimi simuelewi huyu kwa sababu mimi masaa niko kazini. Umenielewa? Masaa yani sasa hivi mpaka na miezi miwili. Huyu mimi namwachia hela matumizi. Umeelewa? Yeye nyumbani hakai. Yeye leo kwa mjomba, leo kwa mjomba, leo kwa nani, leo kwa mama. Umeona? Mpaka sasa hivi mimi simuelewi. Leo na leo ananiletea mimba wakati mimi na miezi miwili. Mimi simuelewi.
Sasa bwana, mimi kesi ya namna hiyo, kesi yenu kama hiyo, mimi hapa nimeishindwa.
Songolo, nataka nikuagize dukani. Kabla hujaenda dukani, nenda pale wanapouza chapati. Nenda kanunue chapati hizo 4. 2 za kwangu, 2 za kwako. Ukitoka hapo, nenda bondeni kwa Baba Lama. Kanunue maharage nusu, sukari robo. Sawa?
Ndio, nimekuelewa dada Mwanzani.
Ah, nenda. Ah, hilo gari lako usiondoke nalo. Liache hapo hapo. We nenda.
Kwa dada umesema sukari nusu na maharage robo.
Maharage nusu, sukari robo. Umenielewa? Jamani. Mtu mpaka urudie rudie kama uko darasani.
Kwa ajili ya kazi hii. Mimi nakupenda mke wangu, napambana kwa ajili yako. Leo hii nimeungana na wewe, unacheza vikoba, natafuta hela nakupa. Alafu unakuja unaniambia sijui achana na hii kazi, achana na hii kazi. Wewe mwanamke wewe.
Wewe unipendi. Ungekuwa unanipenda ungenisikiliza ninachokushauri. Mimi nakupenda na ndio maana nakushauri uachane na hivi vitu. Wewe una kazi nzuri ya kuiba kuku kweli? Unajisikia lako unavyopita na nyoshua vidole? Wewe unajisikiaje?
Ah, mke wangu, hii ndio kazi yangu.
Kazi yako ya kuiba kuku?
Ndio kazi ambayo ninaipenda na sitoacha. Na hakuna mtu yoyote hapa kijijini atakayenisumbua mimi. Hilo nakwambia. Na mimi bado nakupenda. Napambana kwa ajili ya maisha yako. Napambana kwa ajili yako. Leo nanenepa kwa ajili ya kupambana kwangu mimi. Leo unang'aa kwa ajili ya mimi napambana. Hii ndio kazi. Wewe mimi unipendi. Na kama unipendi unahitaji nikuache, bora useme tu. Sio hivi kila siku. Narudi maneno kibao. Uniungi mkono hata siku moja mume wangu kwenye kazi hii nzuri na nini. Mara unakuja sijui alamu, sijui na nini. Vitu unaniachia nile mwenyewe. Wewe kweli unanipenda? Wewe unanipenda? Ninachokuja nacho mimi, nikija na kuku kupika utaki, napika mimi mwenyewe. Mapenzi gani sasa? Tunaishi tu kama masela tu. Wewe ungekuwa unanipenda ungenisupport mmeo. Ndio kazi nimeichagua. Kwa hiyo mimi kuiba sitoacha. Tena nasema na tena, sitoacha kuiba.
Sasa mimi nitachokifanya, mimi nitawaandikia barua, kwa sababu kesi kama hiyo inatakiwa kwanza muende polisi, alafu hiyo kesi muifikishe mahakamani. Mahakamani wao ndio wanaamua kesi kama hizo za mimba mimba namna hii. Lakini mimi hapa siwezi nikafanya. Ngoja niwaandikie karatasi. Msubiri. Mwende mbele.
Yaani wewe utanichambua kama nini? Yaani mimi nakuachia matumizi, nakuacha unakula kila kitu, unavaa, umeelewa? Wewe kila siku unaenda kwa shangazi, kwa mjomba, eh? Au napiga kofi sasa hivi hapa. Mimi sina kuachia hela wewe. Eh? Kwa nini utulie nyumbani? Eh? Au kuna mtu anakufundisha umalaya tu sasa hivi?
Sasa baba, hii karatasi shika. Hiyo barua unaenda nayo, unatoka nayo hapa unakwenda nayo polisi. Ukishafika polisi, wao ndo wanajua hii kesi waipeleke wapi. Umeelewa vizuri? Wao ndo wanajua kumaliza kesi na umesikia mama? Ah, simama nyinyi muende tu. Nendeni.
Simama juu hapo.
Mimi kesi hii hata siwezi kufanya maamuzi ya kesi.
Wewe. Wewe.
Nendeni tu.
Wewe. Wewe.
Nendeni mbele.
Wewe si unanicheza kuleta. Unajifanya utulie hapo. Weka kibao sasa hivi hapo. Ondoke huko.
Kesi kama hizo mimi siziwezi. Wao wanaleta kesi zao za nani? Sisi hapa tuleteni kesi za viwanja. Kesi za nani, nyumba kuuzwa. Unajua hizo kesi namna hiyo za kuweza kupata hela. Sasa mnatuletea hizo kesi za mimba hizo. Sasa mimi nitajuaje? Mimi nina vipimo vya dini haya hapa. Vya kupima hiyo mimba ni ya kwako au ya nani? Vipimo kama hivyo vipo huko huko hospitalini huko. Mimi hapa sina. Kwanza mimi nashangaa hao watoto hao wenyewe hao, kwanza mimba zenyewe hizo kwanza zinakuwa watoto wanatoa toa sana mimba hizi. Wanatoa ovyo ovyo. Alafu matokeo yake nani nitafanya maamuzi hapa, ataenda kutoa mimba akafa, ukajua mimi mjumbe ndio ambaye nimedili na mambo kama hayo. Nyie vipi bwana? Leteni dili za hela za nyumba nyumba, viwanja.
Mama, mama, mama,
Mm.
vipi?
Mwanangu huyo, umerudi mwanangu kipenzi, mzuanda wangu.
Nimerudi.
Mm.
Vipi?
Ah, mwanangu, nilikuwa na wasiwasi hapa, naona muda unazidi kwenda. Vipi huyu mtu arudi?
Usharudi.
Basi haina neno.
Nimerudi, nimeenda kwa mkweo yule.
Yule mpeji mwenye mihera
Alikuja hapa yule. Kanipigia simu huko niende, kwa nimeenda kwenda kule, nimekutana naye kanipa wazo.
kakupa wazo.
Ndio.
Haya, wazo gani? Niambie mwanangu.
Kanipa wazo, kasema bado ananihitaji, bado ananipenda, hataki kunikosa.
Ah,
Kwa hiyo kanipa wazo la biashara, nifanye biashara.
biashara. Ah, mwanangu, biashara utaiweza kweli wewe?
Nitaiweza.
Hivi unaona watu wote wanafanya biashara wanapata hawa. Biashara inakupata na kukosa. Saa ingine biashara inakukataa kabisa. We akupe hizo hela tuzitumbue hapa. Ah.
Ah.
Nyie na mimi naombeni kucheza.
Ako hatuchezi na wewe siku ile umeangusha kijiti na nataka tukupige umekimbia.
No sikimbii.
Ah, njoo tucheze.
Kushika wapi?
Wale kwenye
Mbashie ba kula mbashike baba kula mbashike.
Hela yangu niliweka hapa.
Aka si hatujui.
Hela hii hapa.
Hii kwani kaacha nani?
Sunguru.
Ah, basi tena tukatumie.
Ate.
Yaani hapa tunamaliza hapa. Hapa hapa tunamalizana. Hata hakuna hata kwenda serikalini wala kwenda polisi. Mimi nakuua hapa hapa. Nakuua hapa hapa. Mimi nakuua.
Unaonaje kwa?
Ataniona mimi tapeli.
Sasa kwani kakupa shilingi ngapi?
200,000.
Eh?
Maana msingi ulikuwa 700,000. Kwa hiyo kanipa 200,000. Hizo zingine kasema atanitumia kwenye simu.
700,000 kakupa 200,000, kwa hiyo 500,000 nakutumia kwenye simu.
Ndiyo.
Huyu baba. Sasa mwanangu, mimi sijakataa, lakini biashara inakupata na kukosa. Usione watoto wanafanya biashara wanapata. Mimi mwenyewe nimefanya sana biashara kila aina. Nimeuza mantilie, nimepika vitumbua mama, sijui mandazi, sijui nguo kutembeza. Lakini matokeo yake ndio hivi unaniona. Na ndio kipindi hicho marehemu babako mzima.
Wewe ni shauri bwana.
Sasa si ndio nakushauri hivyo, unataka nikushauri vipi?
Ndio hivyo tena.
Wewe tuzitumbue hizo, utamwambia biashara imefilisika. Kwa hiyo wewe hutaki.
Sitaki bwana.
Unatakaje?
Ataniona mimi tapeli. 200,000 hizi hapa hizi.
Sasa sikiliza mwanangu, mimi sikukatalii. Amua uamuzi wako unaotaka. Sasa hizi hela hizi kazihifadhi, 200,000. Kazihifadhi mwanangu. Akikutumia kwenye simu hizo, basi tunapanga biashara gani ufanye. Sawa mama?
Sawa.
Ila ukaweke vizuri hiyo hela. Usije ukaiweka vibaya tena, oh hela yangu sioni. Aka, humu ndani tuko hawa wawili.
Wawili.
Kaiweke vizuri mahali unapopajua mwenyewe kwamba hapa pana usalama. Sawa mama?
Sawa.
Haya, nenda kaweke.
Haya.
Huyo baba usimuache mwanangu, mambo ya mihera.
Simwachi. Yuko vizuri.
Wacha we. Ehe. Odi.